Wa malori ya mizigo waliokwama katika eneo la Namanga mpakani mwa nchi ya Kenya na Tanzania linaendelea kwa lengo la kubaini iwapo wana maambukizi ya virusi vya korona au la. Mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha, Frank Mwaisumbe, akizungumza kwa njia ya simu amesema tayari madereva ambao majibu yao yametoka wameendelea na safari, huku wengine wakisubiri majibu baada ya saa 48.
Kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba kuna upimaji tu wa madereva. Madereva hawawezi kuingia kwenda upande wa Kenya bila kupima. Ni kwamba jana jioni majibu yalitoka, kati ya waliopima 160 na 164, watu 14 walionekana positive, kwa maana ya watu watano wa Tanzania na watu 9 wa Kenya. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kitu gani kinaendelea mkuu?
Sasa hivi na sisi tulianzisha zoezi hilo hilo kwamba Wakenya wanapoingia na malori yao huko wanakuja wanapima kama wanavyofanya wao, na majibu baada ya saa 48 yanatolewa, alafu wanaendelea na safari kama safari. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
Kwa hiyo bado mlundikano au msongamano wa malori bado ni mkubwa sana ama yameshaanza kupungua?
Hajapungua kwa sababu yani kila siku wanavyopimwa wale wanaopata majibu ndio wanaoondoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jana baada ya kupata haya majibu sasa madereva, maana yake madereva 100 ukitoa sasa 14, maana unapata 150 sasa ndio yalioondoka. Kwa hiyo malori mengine bado mengi tu yako. Kadri wanavyokuja ndio wanavyopima, na kupima ni masaa 48. Kwa hiyo maana yake ni kwamba malori yakiondoka mengine yamekuja, mengine yameondoka hivyo hivyo.
Hayo ni ya Namanga, mpaka wa Tanzania na Kenya. Sasa tuelekee mpaka wa Tanzania na Zambia, Tunduma, ambako baadhi ya wafanyabiashara katika mpaka huo ambao upo mkoani Songwe wamesema hali ya kufungwa kwa mpaka upande wa Zambia ili kukabiliana na janga la korona haitakuwa njia sahihi ya kudhibiti ugonjwa huo, kwa sababu baadhi ya wananchi kutoka